Amen.
Amen.
Amen. So ni maombi. Nikisema Kiswahili unaingia chete. So we are taking let's open our Bibles.
Tufungue Biblia zetu.
Psalm chapter 24 verse 1.
Zaburi ya 24 mstari wa kwanza.
Psalm chapter 24 verse 1.
Zaburi ya 24 mstari wa kwanza.
The earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and they that dwell therein.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake.
The earth is the Lord's
Nchi ni mali ya Bwana
and the fullness thereof,
na vyote vijazavyo,
the world and they that dwell therein.
dunia na wote wakaao ndani yake.
Hallelujah. Hallelujah. I shall come to that. Let's read also Job chapter 38 verse 42.
Nitarudi hapo, lakini tusome tena Ayubu 38 mstari wa 42.
Job.
Ayubu 38 mstari wa 42.
Okay. The earth is the Lord's. Let's draw up some prayers from there.
Tufanye kwanza maombi kutoka hapo.
The earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and they that dwell therein.
Nchi ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo, dunia na wote wakaao ndani yake.
This, of course, the second session of prayer. We had the first session at 06 to 08.
Tulianza kipindi cha kwanza cha maombi saa 12, hiki ni cha pili.
We want to raise a standard.
Tunataka kuinua kiwango.
One thing that I've learned as you engage in spiritual warfare of prayer,
Kitu kimoja nilichojifunza, ukiingia katika maombi ya kivita
there has to be the raising of standards in the spiritual realm.
lazima kuwe na kuinua kiwango katika ulimwengu wa roho.
From which position of your authority you shall pray prayers from.
Kutoka kwenye nafasi ipi ya mamlaka unayoomba maombi yako.
The earth is the Lord's.
Nchi ni mali ya Bwana.
The earth belongs to the Lord.
Nchi ni mali yake Mungu.
The earth belongs to the Lord.
Nchi ni mali ya Mungu
And the fullness thereof.
na vyote vijazavyo, na vyote vijazavyo.
And the fullness thereof. Everything that you see
Kila kitu unachokiona ni mali ya Mungu
belongs to God. And the fullness thereof.
na kila kinachoijaza dunia
The world and they that dwell therein.
na wote wanaokaa ndani yake.
NIV says the earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it.
Biblia ya NIV inasema nchi ni mali ya Bwana na kila kitu ndani yake, dunia na wote wanaoishi ndani yake.
So literally everything belongs to God.
Kwa hiyo kimsingi kila kitu ni mali ya Mungu.
So we are going to legislate
Kwa hiyo tunaenda kuweka sheria katika ulimwengu wa roho tunapoanza
in the spiritual realm as we take off that the earth is the Lord's.
kwamba nchi ni mali ya Bwana,
It does not belong to the devils.
sio mali ya shetani,
It does not belong to the Satanists.
sio mali ya mashetani, sio mali ya wachawi,
It does not belong to the witches. It does not belong to the evil gatherings.
sio mali ya makusanyiko ya kipepo.
It belongs to the Lord.
Ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana.
It belongs to the Lord. So we are going to declare.
Kwa hiyo tunaenda kutangaza.
So the prayers that we are going to pray,
Kwa hiyo maombi unaoenda kuomba sio maombi ya kulia, sio maombi ya kubembeleza.
it's not the weeping prayers. It's not the begging prayers. But we are going to decree.
Tunaenda kutangaza nchi ni mali ya Bwana.
The earth is the Lord's. So everything shall hear to that.
Kila kitu kitasikia hivyo kwamba nchi ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo.
The earth is the Lord's and the fullness thereof. That's number two. And the fullness thereof.
Hiyo ni namba 2. Vyote vijazavyo, kila kitu ndani ya hii dunia ni mali ya Yehova Elohim.
Everything in this world belongs to Jehovah Elohim. Even the witches.
Hata wachawi,
That's why they have no power over us.
ndio maana hawana nguvu juu yetu,
Because they belong to the higher power.
kwa sababu ni mali ya nguvu iliyo juu zaidi.
They can never do anything outside his authority.
Hawawezi kufanya chochote nje ya mamlaka yake.
Hello? He is God.
Ni Mungu.
Baladimaka.
And they that dwell therein.
na wote wakaao ndani yake.
So every living soul,
Kwa hiyo kila nafsi iliyo hai popote unapoishi ni mali ya Bwana.
wherever you live, is the Lord's. Whether they are born again or not born again, whether they oppose him, they are forgetting that the breath that they have,
Awe ameokoka ama hajaokoka ama anakupinga, wanasahau kwamba pumzi walionayo
God is the source.
Mungu ndiye chanzo.
That still verifies that they are still of God.
Hiyo inathibitisha kwamba wao ni mali ya Mungu,
Because of that smoke of breath
kwa sababu ya ile pumzi ndogo tu
that they enjoy with, and they conspire against God.
ambayo wanafurahia na kufanya mbinu dhidi ya Mungu.
That's why when you enter into prophetic decree prayers,
Kwa hiyo ukiingia katika maombi ya kutangaza kinabii, unatamka,
you speak out. We speak to all creation
tunatamka juu ya viumbe vyote
and all that dwell therein.
na wote wakaao ndani yake.
So we are going to declare the earth is the Lord's and everything that dwells therein and every person.
Kwa hiyo tunaenda kutangaza kwamba nchi ni mali ya Bwana na kila kitu kinachoishi ndani yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
We are just you know, when you are engaging in spiritual warfare,
Unajua unapoingia katika vita ya kiroho, nimefundishwa hivi, inua kiwango,
I've been taught this. Raise the standard. Because when you are saying in the name, you are fighting those wicked powers.
kwa sababu unapigana na zile nguvu za kiovu.
You have to announce to them before you scatter them
Lazima uzitangazie kabla hujazitawanyisha
that the power behind you
kwamba nguvu iliyo nyuma yako
is above their power.
iko juu ya nguvu zao.
So it's announcing, declaring,
Kwa hiyo unatangaza kwamba Mungu ni Mungu, Bwana ni Bwana,
God is God. Lord is Lord. The earth is the Lord's.
nchi ni mali ya Bwana, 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 nchi ni mali ya Bwana.
The earth is the Lord's. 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 Tanzania belongs to the Lord.
Tanzania ni mali ya Bwana, Zambia ni mali ya Bwana, Malawi ni mali ya Bwana.
Zambia belongs to the Lord. Malawi belongs to the Lord. All the tribes in Tanzania, 120 plus tribes belongs to the Lord.
Makabila yote 120 na zaidi ni mali ya Bwana.
Every living creature belongs to the Lord.
Kila kiumbe hai ni mali ya Bwana.
Every animal belongs to the Lord.
Kila mnyama ni mali ya Bwana.
We are declaring this up this morning, the earth is the Lord's.
Tunatangaza asubuhi ya leo, nchi ni mali ya Bwana.
Mbeya is the Lord's.
Mbeya ni mali ya Bwana.
Mbeya belongs to God.
Mbeya ni mali ya Bwana.
Amen. So sometimes you may break, you can break it.
Kwa hiyo mara nyingine unaweza ukaivunja vunja,
You start by declaring where you live.
ukaanza kutangaza mahali unapoishi.
Because there are times where you live. If it is, say, in Mbeya, you live in Sisimba,
Kama unaishi Mbeya, Simba, unatangaza mahali unapoishi.
or if it is in Chililabombwe, you live in section what area? Chililabombwe. You declare that section, section M, M section, whatever.
Unatangaza hapo mahali unapoishi. Kama ni section M, unasema
You say, Sisimba is the Lord's.
Mwananyamala ni ya Bwana.
Do you know what that means?
Unajua inamaanisha nini?
You are raising a standard in the spiritual realm.
Unainua kiwango katika ulimwengu wa roho.
If the devil has taken lordship over that place,
Kama shetani amejiita yeye Bwana mahali hapo, unamtangazia yeye
you are announcing to him that the earth is the Lord's.
kwamba nchi ni mali ya Bwana.
So, we are going to declare the lordship of Christ.
Kwa hiyo tunaenda kutangaza ubwana wa Kristo.
That is our decree.
Hiyo ndio tangazo letu, ubwana wa Kristo juu ya Mbeya, juu ya Kitwe, juu ya Dar es Salaam,
The lordship of Christ over Mbeya, over Kitwe, over Dar es Salaam, over the city of Mbeya. I love Mbeya.
juu ya mji wa Mbeya.
Because in Tanzania, that's where God lives.
Napapenda Mbeya kwa sababu kwa Tanzania Mbeya ndio Mungu anakoishi.
The lordship of Christ
Unatangaza ubwana wa Kristo
over the tribes of Mbeya and Dar es Salaam and Tanzania.
juu ya makabila ya Mbeya na Dar es Salaam na Tanzania.
So when you declare, you are literally announcing to the wicked, evil lords
Kwa hiyo ukitangaza kabisa, unatangazia wale mabwana wa kiovu
over that location of what?
mahali hapo unapotaja.
Are we together?
Tuko pamoja. Tulive pamoja. Aha. That's good. So let's raise up to our feet.
Tusimame.
We are going to declare the Lordship of Christ.
Tunaenda kutangaza ubwana wa Kristo.
You are starting with declaring the Lordship of Christ over your family,
Unaanza kutangaza ubwana wa Kristo juu ya familia yako, juu ya mahali pako, popote unapoishi, juu ya kijiji chako unapotoka, biashara,
over your section, wherever you live, over the villages where you are, the business, over the thrones,
juu ya viti vya enzi,
over the thrones, the ancestral thrones,
viti vya enzi vya mababu,
over the kingdoms, over the authorities, over the powers of darkness, over an army of wicked spirits, over the ancestral spirits, over the powers and the spirit of witchcraft,
juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya nguvu za giza, juu ya majeshi ya mapepo wabaya, juu ya roho za mababu, juu ya nguvu za roho za kichawi,
over the celestial beings, over the stars, the moon,
juu ya viumbe wanaokaa kwenye anga, juu ya nyota, juu ya mwezi,
over all the powers and the thrones, over
na juu ya nguvu zote na viti vyote vya enzi,
the demonic satanic watchmen,
juu ya wale walinzi wa kishetani wa kipepo,
over the rulers of the rulers, over the rulers, yes, the president.
juu ya watawala.
We are going to declare that the Lordship of Jesus.
Tunaenda kutangaza ubwana wa Kristo.
Tunaenda kutangaza ubwana wa Kristo. Umesikia?
We are going to declare the Lordship of Christ.
Sema amina. Msiniangusheni watu wa Tanzania. Tunaenda kutangaza ubwana wa Kristo.
We are going to declare the Lordship of Christ.
So, even the things that I have not mentioned,
Kwa hiyo hata vitu ambavyo sijavitaja,
we are going to declare the Lordship of Christ over the forests, the mountains, the rivers, the streams, the lakes, the highways.
tunaenda kutangaza ubwana wa Kristo juu ya misitu, juu ya milima, juu ya mito, juu ya mifereji, juu ya maziwa, juu ya njia panda.
The Bible says, watch over the highways.
Biblia inasema ulinde njia kuu.
We're going to declare the Lordship of Christ
Tunaenda kutangaza ubwana wa Kristo juu ya mahospitali, mashuleni, ubwana wa Kristo.
over the hospitals, the schools, the Lordship of Christ. We are going to declare the Lordship of Christ over every place of worship,
Tunaenda kutangaza ubwana wa Kristo juu ya kila mahali pa ibada, makanisa, sinagogi, misikiti.
the churches, the synagogues, the mosques. We are going to declare that Jesus is Lord.
Tunaenda kutangaza kwamba Yesu ndiye Bwana.
The Lordship of Jesus, the Lordship of Christ.
Ubwana wa Yesu, ubwana wa Kristo.
We are declaring.
Tunatangaza.
You know, as we declare, do you know that every city has a mind?
Unajua tunapotangaza, unajua kwamba kila mji una ufahamu, kila mji una masikio, kila mji una tumbo la uzazi, kila mji una moyo,
Every city has ears. Every city has a womb. Every city has a heart. Every city has eyes.
kila mji una macho.
But this is cabal. So we are going to declare so that the ears of where you are going to should hear
Tunaenda kutangaza ili masikio ya pale ulipo yasikie
the Lordship of Christ.
ubwana wa Kristo.
So, raise up your hand.
Kwa hiyo inua mikono yako kwa dakika 3 ama 1, ninaenda kukuongoza.
For just 3 minutes, or 1 minute, I'm going to lead you. Now, which way should we go? Because nitaongea Kiswahili, anaenda Kiingereza, alafu nitaongea Kiingereza, Kiswahili. Okay. Okay. In fact, these people, they know Swahili. You have understood it?
Mmeelewa?
We just want to have a one chiffon voice.
Tunataka tuwe na sauti moja.
So for the next 3 minutes, you are going to know Swahili.
Kwa dakika 3 zijazo mtaenda kujifunza Kiswahili.
Amen. Amen. But what you are going to declare is what I've spoken.
Lakini kile nitakachokitamka ni kile ninachotamka mimi.
Today, leo. So leo, eh? Leo, katika jina la Yesu,
Leo katika jina la Yesu tunatangaza
tunatangaza ubwana wa Kristo.
ubwana wa Kristo.
Tunatangaza ubwana wa Kristo juu ya familia yangu, juu ya mahali ninapoishi, juu ya kanisa, juu ya misikiti, juu ya masinagogi, juu ya milima, juu ya maji, Juu ya jiji la Mbeya.
Tunatangaza ubwana wa Kristo juu ya familia yangu, juu ya mahali ninapoishi, juu ya kanisa, juu ya misikiti, juu ya masinagogi, juu ya milima, juu ya maji, Juu ya jiji la Mbeya.
Leo tunatangaza
Leo tunatangaza
ubwana wa Kristo katika jina la Yesu.
ubwana wa Kristo Katika jina la Yesu.
Now just start declaring.
Anza kutangaza.
Start declaring.
Anza kutangaza.
Start declaring the Lordship of Christ in the name of Jesus.
Anza kutangaza ubwana wa Kristo kwa jina la Yesu.
I declare the Lordship of Christ over my family.
Ninatangaza ubwana wa Kristo juu ya familia yangu.
Over my family.
Juu ya familia yangu.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Over my family.
Juu ya familia yangu.
Over my family.
Juu ya familia yangu.
My nuclear family.
Familia yangu ya nuklia.
Now, an extended family.
Familia yangu ya ndugu.
In the name of Jesus, I declare the Lordship of Christ over my clan.
Kwa jina la Yesu. Ninatangaza ubwana wa Kristo juu ya ukoo wangu.
In the name of Jesus, I declare the Lordship of Christ over my clan, over my tribe.
Kwa jina la Yesu. Ninatangaza ubwana wa Kristo juu ya ukoo wangu, juu ya kabila langu.
The Lordship of Christ over my tribe.
Ubwana wa Kristo juu ya kabila langu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare the Lordship of Christ in the mighty name of Jesus over the city of Mbeya, over the gates of Mbeya, over the ears of Mbeya.
Declare the Lordship of Christ over my life. Katika familia yangu, kwa jina la Yesu, katika familia yangu, katika mji wa Dar es Salaam, in the mighty name of I declare the Lordship of Christ over Msasani, in the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus, in the name of Jesus, I declare the Lordship of Christ. I declare the Lordship of Christ, the Lordship of Christ, the Lordship of Christ.
I declare the Lordship of Christ over Mwananyamala, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ is Lord.
Katika jina la Yesu natamka, natangaza ubwana wa Kristo, ubwana wa Kristo juu ya jiji la Mbeya, juu ya ardhi ya Mbeya, juu ya barabara za Mbeya.
Kwa jina la Yesu, I decree and declare that Christ is Lord in the name of Jesus over every throne that is lifting itself over Mwananyamala, in the name of Jesus, over every area of the city of Dar es Salaam, over every highways of Dar es Salaam, in the name of Jesus.
Rababa pakata shekelepenta rakatika patato regegepete sandabasaba reberebete ramarabata shentebe
I declare the Lordship of Christ over every throne that is lifting itself against the throne of God, over the city of Dar es Salaam, in the mighty name of Jesus.
rimantampasa repeteke rotopoto repetepete randabasapata reberebete
I declare the Lordship of Christ over every mountain and over every valley in the city of Dar es Salaam, in the mighty name of
ribarabasaba ribarabasa
Jesus.
ribarabatapa reberebe reberebe sepreberebe reberebe seprimanto rikatama riborobo riketekerebese riketekerebese rabarabarabarabaraba. In the name, declare, declare, pray, pray. Open up your mouth.
Tangaza, tangaza, fungua kinywa chako, tangaza kwa jina la Yesu.
Decree, decree, decree. In the name of Jesus. Yabarabashaka. Lepeshikabataka. Esimba rakontamasha. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. I declare the Lordship of Jesus over the nation of Tanganyika, over the nation of Tanzania, in the name of Jesus. In the name of Jesus, I declare the Lordship of Jesus. I declare the Lordship of Jesus.
In the name of Jesus.
I declare the Lordship of Jesus. I declare the Lordship of Jesus.
Natangaza Bwana wa Yesu
Repepepepepe. Ragarabatapata. In the name of Jesus.
over the nation of Tanzania, over the borders of Tanzania.
Sharimatapata. Sheperikatapata. Sheperikata.
Rakaya mandarabaseketerebosa.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Ramaba, we declare the Lordship of Jesus over this gathering. In the name of Jesus, we declare the Lordship of Jesus over this gathering. In the name of Jesus, I declare the Lordship of Jesus over this gathering. In the name of Jesus, I declare the Lordship of Jesus over this gathering, over this gathering, over this gathering. The Lordship of Christ. In the name of Jesus. Repepepeta. Rokotoposhe. Repepepekete. Sanrimandokoso. Reberepete. In the name of Jesus Christ.
Declare, declare. We have some 3 minutes. Declare.
Tangaza, tangaza, tuna dakika 3.
Open up your mouth. Decree.
Fungua kinywa chako, tangaze.
Prophesy.
Toa unabii kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. The Lordship of Christ.
Ubwana wa Kristo.
The Lordship of Christ.
Ubwana wa Kristo.
Christ is Lord.
Kristo ni Bwana.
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 In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Christ is Lord.
Kristo ni Bwana.
We decree, we declare the Lordship of Christ in the name of Jesus.
Tunatangaza, tunatamka ubwana wa Kristo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
I declare the Lordship of Christ over the gates of the city.
Ninatangaza ubwana wa Kristo juu ya malango ya mji, juu ya malango ya mji, juu ya malango ya mji, juu ya malango ya mji.
Over the gates of the city. Over the gates of the city. Over the gates of the city. I declare the Lordship of Christ over the gates of the city.
Ninatangaza ubwana wa Kristo juu ya malango ya mji kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Rapapapapapapo. Shegere pete pete. Aya hayabata. Regere pete pete. Sandama dokate. Shandama dukatupata. Rakata pasheke. Sende pete pete pe. Shapata pata pata pa. Rakata pasheke. Sataki takataka. Rendebesha. Rebelebeshaka. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la uweza la Yesu.
Marepenta kabala. Holaika sambaraika. Rekendembeke sambaraika. Rembende kisa barambakate. Rendikikado jikibadaka. Barinde bekito rikatamasa. Marinde kodolo podizi kiparembese. Zindi kiporokondokosi. Marembende kisabarade. In the mighty name of Jesus. Amen.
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 Tunaitikia wote amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
We declare, we announce the Lordship of Christ over this gathering, over the city of Mbeya,
Tunatangaza, tunakiri ubwana wa Kristo juu ya kusanyiko hili, juu ya mji wa Mbeya,
in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the spiritual realm it is established.
Katika ulimwengu wa roho imeshawekwa sawa.
Hallelujah. Hallelujah. Before we approach the throne of mercy and grace,
Kabla hatujasogelea kiti cha rehema,
to just say, God,
tunasogea kwa ujasiri
to just pray that God have mercy on us.
kuomba kwamba Mungu aturehemu.
We are going to raise up a voice of thanksgiving
Tunaenda kuinua sauti ya shukrani
before him.
mbele zake.
Psalm 136.
Zaburi 136.
Psalm 136.
Zaburi ya 136.
That scripture, I think I misquoted Job, it's Job 38:24. Not 42. There's no 42 in Job. Yeah.
Ule mstari nadhani nilikosea, ni Ayubu 38 mstari wa
24.
24.
What is the way to the place where the lightning is dispersed and at the place where the east winds are scattered over? So when you start, that speaks of the power of God.
Hiyo inaongelea nguvu za Mungu. Je, nuru hutengwa kwa njia gani, ama upepo wa mashariki hutawanywaje juu ya nchi?
Okay, let's go to Psalm 136.
Twende kwenye Zaburi ya 136.
Give thanks to the Lord, For he is good. His mercy, his love endures forever. His mercy endures forever. That is KJV. NIV says his love endures forever.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. NIV inasema kwa maana upendo wake ni wa milele.
So we are going to just declare.
Kwa hiyo tunaenda kutangaza.
We are just going to give thanks to the Lord.
Tunaenda kumshukuru Mungu.
Amen. We are going to pray. We are going to lead it out
Tunaenda kuomba kwa sauti, kwa sauti zetu.
with our voices. We can face the screens or whatever, or your Bible.
Unaweza ukaangalia Biblia yako ama ukaangalia kwenye screen.
We are going to declare.
Tunaenda kutangaza.
Give thanks to the Lord,
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
for he is good. His love, his mercy endures forever.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
We are to have a thankful heart.
Tunapaswa kuwa na moyo wa shukrani.
One of the signs of the last days
Moja kati ya alama za siku za mwisho,
is that people will have unthankful heart.
watu hawatakuwa na mioyo ya shukrani.
There shall be lack of thanksgiving unto God.
Kutakuwa hakuna shukrani mbele za Mungu.
We don't want to be fulfill that prophecy.
Hatutaki kutimiza huo.
Give thanks to the Lord, for he is good.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
His love endures forever.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Shall we be upstanding? Shall we stand?
Tusimame.
So we are going to decree. We are going to declare in English, in French, in whatever, just at your own pace.
Kwa hiyo tunaenda kutangaza kwa lugha yako mwenyewe, Kiingereza, Kifaransa, kwa uwezo wako mwenyewe.
Yes, at your own pace.
Kwa uwezo wako.
Yes, you are just verse 1 up to yes, the whole chapter.
Ama unaweza ukasoma ukurasa wote, sura nzima, lakini fungua kinywa chako ukatangaze hilo neno.
But open up your mouth. He sent forth the word. So whenever you decree the word, there's
Mara unapotangaza neno la Mungu, kuna kitu kinaumbika katika ulimwengu wa roho.
something is being created. The spiritual realm. Hallelujah. Are we ready?
Tuko tayari?
Are we ready? So let's start. 1, 2, 3.
Tuanze.
Toa sauti yako. Nafikiri unakula uji.
Raise your voice.
Ah, no. Sauti zenu hizi zinauma. Shida ni kwamba mjaja na Biblia.
Your voice is too weak. Maybe it's because you did not carry your Bible.
No, decree.
Tangaza
Tamka. With your voices.
kwa sauti.
With your voice.
Kwa sauti.
You may say, because I have the mic, give thanks to the Lord, for he is good. His mercy endures forever.
Unaweza ukasema kwa sababu
1, 2, 3, come on.
shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na kushukuru Mungu kwa maana fadhili zako ni za milele. Shukuru Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninakushukuru Mungu wa maajabu, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ulifanya mbingu kwa fahamu zako, kwa maana fadhili zako.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Give thanks to the Lord, for his mercy endures forever.
Shukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
We are going to approach now for the next 7 minutes or so.
Kwa dakika 7 tunaenda kukisogelea kiti cha enzi.
Just pray Joel chapter 2,
Tunaenda kuomba sawasawa na Yoeli sura ya 2
verse 14.
mstari wa 14.
If you start from verse 12, start from verse 12.
Anzia mstari wa 12.
Even now declares the Lord, return to me with all your heart, with fasting and weeping and mourning.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea.
Render your heart and not your garments. Return to the Lord your God, for he is gracious and compassionate, slow to anger and abounding in love, and he relents from sending calamity.
Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya.
Who knows, he may turn and relent and leave behind a blessing, grain offerings and drink offerings for the Lord your God.
Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake, naam sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu.
We are in his presence.
Tuko kwenye uwepo wake.
Just want to pray these two prayers
Tunataka tuombe maombi haya mawili kwa ajili yako
for yourself and for all those that will be coming to the gathering.
na kwa ajili ya wale wote ambao wanakuja kwenye kusanyiko hili.
As we shall be asking God to forgive us,
Tunapomuomba Mungu atusamehe,
repenting of our hidden sins,
tunapotubia dhambi zetu za siri,
our personal sins
dhambi zetu binafsi
that we have sinned through our thoughts,
ambazo tumefanya kwa mawazo yetu, kwa macho yetu, kwa matendo yetu, kwa maneno ya vinywa vyetu.
through our eyes, through our acts, through our speech. Just want to ask God to forgive us,
Tunataka tumuombe Mungu atusamehe, atutakase.
to cleanse us. That's on. We're going to repent of all lies. You know, there's
Tunaenda kutubia uongo wote, kila uongo wote, hasira, uchungu na kutokusamehe, kutokuvumilia,
all deceit, anger, bitterness, unforgiveness, intolerance, unfaithfulness, gossips, anxiety, murmuring,
kukosa uaminifu, kila aina ya umbea, kila aina ya usengenyaji, malalamiko, kila kukosa nidhamu,
complaining, disobedience, cynical remarks,
kila matendo yasiyokuwa mema,
unnecessary jokes,
na kila aina ya utani usio wa muhimu, kila aina ya wivu,
jealousy, covetousness, pride, rebellion,
kila aina ya tamaa mbaya, kila aina ya majivuno na kiburi,
prayerlessness, greedy, and hypocrisy.
kila kukosa maombi, kila aina ya uchoyo na kila aina ya unafiki.
These are small fox that delays the anointings.
Haya ni mambo madogo madogo ambayo yanakausha upako.
So we're going to ask God, Lord, in this holy gathering,
Kwa hiyo tunaenda kumwomba Mungu, Bwana, katika kusanyiko hili takatifu,
search my heart,
uchunguze moyo wangu, unisamehe,
forgive me, cleanse me.
unitakase.
That's on your part.
Hiyo ni kwa upande wako wewe.
The second part will be, Lord,
Na upande wa pili itakuwa, Bwana,
forgive us
utusamehe
all who will be gathering
kila mtu atakayekusanyika hapa kuanzia leo, usamehe kila dhambi,
starting from today. Forgive all the sins, all that which we have done before you,
kila dhambi ambayo tumefanya mbele zako, kila kosa.
all wrongdoing. Hello? Tuko pamoja?
Are we together?
Amen? Amen? So naomba tusimame.
Let us stand.
Labasha. So just you can kneel, you can do it, but let's go into
Unaweza kupiga magoti ama ufanye vyovyote, lakini
repentance and let's lament before God.
tuingie katika toba na kuomboleza mbele za Mungu.
This is personal.
Hii ni binafsi.
We are just starting. We do have our place. We shall have repentance for the cities, the tribes, the nations, but this is personal.
Tutakuwa na toba kwa ajili ya miji, kwa ajili ya mataifa, lakini hii ni binafsi.
This is personal.
Hii ni binafsi.
Personal. You are going to repent for your personal and for your family.
Unaenda kuomba kwa ajili ya toba kwa ajili yako na familia yako.
Your children. So let's pray. Father, in the mighty name of Jesus.
Tuombe.
Remendaka. We are asking you, Lord. You said, God, that if my people that are called by my name shall humble themselves. Lord, I come before you with humility. In the mighty name of Jesus, asking you, Lord, to forgive me. Forgive me of all sin. In the name of Jesus. Forgive me of all sin. In my heart. In Jesus' name. Pray. Do not keep quiet. Pray. Open up your mouth.
Omba, usikae kimya, fungua kinywa chako.
The mighty name of Jesus. Aina. Hey! Mercy. Lord. Personal repentance, personal repentance, personal sins. Pray for forgiveness. The name of Jesus. Cleanse us, cleanse me, God.
Anahia Maninga Hayaba. Your grace, God. Halamasa, your blood cleanses even the gathering, every person. We are repenting, God, asking of your mercy to every soul that shall enter through this gate. In the name of Jesus, oh God, we are asking you to cleanse our hearts, cleanse our souls, our minds, oh God, from every sin, every wicked thoughts. Forgive us, Lord. In Jesus' name, the name of Jesus, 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 the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Arriba babadi, Rindara baba, Eskidibidibita, Apata pita pita, my father, my father, Zakita kadika, my godi bala pidaki, Rudududududu, Rababababa, Ribibibibibi.
Shekere baba rantianderika rababo shekere raseketeke rababo sheteteke resekeanana bosheteriantarabaseke rakoyana mandoroseke roposhanariasekorobosi.
Oh, have mercy, God. Odida badida, cleansing us, Lord, in the name of Jesus.
Uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana, uturehemu e Bwana.
Ramashikata, Shetekirakata, Ingalabusa, Sentebasikata, Ribidibidibbi, Rikatamuska, Sentekibalos,
Robo shantarakorobosa, wewe ni mwingi wa rehema Bwana. Rekorobo shanderere basaka, ugairi hasira yako isiwe juu yetu e Bwana. Rikayana boshantaranere bosaya karababoshekereba maseketerebosanta roposhanderere mandariantarabosiki yandaramamashekerianderebose yakorabashekere yandarabakoria manterebosa yande ekamayantariantaraboshikaya maseke riposhananandoriantekaya maseke orekaya rababoseke.
Sedebedebada, Sebedebedebada. My father, my father, Ahia, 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 Abai, Abandi Boska Bidi Baska Bido, Ebebebebebebebe. Mercy, mercy, mercy. In your love, remember mercy. Remember mercy, remember mercy, remember mercy. Remember mercy, a merciful Father. Ribara bara baribe. Saba, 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 saba.
Have mercy, have mercy, have mercy.
Saba, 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 saba. Saba, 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 saba. Saba, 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 saba.
Yanamandorobokorabasekete.
Ribe, sebe, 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 se.
Cleanse us, O God, cleanse us, O God, cleanse us with your precious blood, the blood that was shed for atonement of sin.
Shabata badi bodo. Sebe, debe, di bodo, bodo. Rede, de, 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 de. Sebe, saba, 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 saba. Rikanta man, to, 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 to.
Rakoya mandere bakarabasiki, rakoshanana mayandarabasiki, riposha karabake.
Oh my God. Sibata bante. Sibata bante, bede, bede, bede. Sibanta bade, bede, bede, bede. Sibanta bante, bede, bede, bede.
Make us sanctuary again, O God.
Sibanta bade, bede, bede, bede. Sibanta bade, bede, bede, bede.
Rate mandarabakoshana.
Sibanta bade, bede, bede, bede. Sibanta bandondonda.
Yandere shakarabasiki.
Tikaro, takarigo, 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 takarigo.
Reketeria masandarabako rebo sherere andora bababasiki ratayarabo shanteriarabasiki ribo sherere mantariasaka ropo korabasikayande.
Oh God, your blood, your blood, your blood. Cleanse, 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 cleanse. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ramando, Padiba, Dabado, Rabidebedebe, Ribidiberaba, Adbat Kabado, Adgad Gadiga, Sedebedebe, Sadgo Digibadosi, Rebedebedebe.
We call upon that precious blood. We call upon that cleansing blood. Rako shananayandoriasaka rabasiki ropo korabasika yanderebosaka. Without your mercy, Jesus, we cannot stand.
Yes, Abba, yes, Abba, yes, Abba, yes, Abba, yes, Abba, yes, Abba, yes, Abba.
Rakaya rebosha. Without mercy, Jesus, we cannot approach you.
Rikido, Dikido, mercy, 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 mercy.
Without your mercy, Jesus.
Oh God, oh God, it is by the power, it's by the blood of Jesus that you can approach your throne.
Raboshananamayantari karabasiki. Rimanda rabakora masikirianda. Let that blood that speaketh mercy upon us.
The mercy blood, the mercy throne.
Rebo shakarabayandiri amasikarabasaka.
Adika, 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 adika.
Ropo kosaya mandere bashekerebosa.
Oh God, oh God, oh God. Your blessing, your blessing, your blessing, your blessing.
Yentaramakaya mandere bakorobosiki.
In the name of Jesus.
Ropo shakaramasika.
Sakata, patapita, sepetea.
Rehema zako Bwana.
Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema.
Nashangazwa na neema zako Yesu, asante, asante. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. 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 Nashangazwa hey! Na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangazwa na rehema zako Yesu, nashangazwa na upendo wako Yesu, asante kwa upendo. Nashangazwa na upendo. Hey! Yesu, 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 asante kwa upendo. Azwa upendo na upendo wako Yesu, arabababa kwa upendo. Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangazwa na upendo wako Yesu, asante kwa upendo. Nashangazwa na upendo wako Yesu, asante kwa upendo. Nashangaza
Na upendo wako
na upendo wako Yesu, asante kwa upendo. Nashangazwa na upendo Masaparaka Yesu, asante kwa upendo. Nashangazwa Asante kwa upendo, nashangazwa na upendo wako Yesu, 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 asante. Nashangazwa na huruma zako Yesu, asante kwa huruma. Ay, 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 ay. Yeah. Yesu, Yesu, yeah, asante. Nimesogea kitini pako, unisafi kwa damu ya Nimesogea. Nimesogea. Orakasabata. Esarabashika. Yeah. Yes, sir. Marabasha. Mesogea Yawe. Tuoshe kwa damu yako.
Cleanse us with your blood.
Cleanse us with your blood.
Tuoshe kwa damu yako.
Be thank you. Hey, Zarabash.
Bila damu
Your blood, Jesus, is our stronghold.
Damu yako Yesu ndiyo ngome yetu imara.
Your blood is our stronghold.
Damu yako ndiyo ngome yetu iliyo imara.
We are nothing without Your blood.
Sisi sio chochote bila damu yako.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Hallelujah. We may be seated.
Tunaweza kuketi.
Hallelujah. We are moving on with another segment of prayers.
Tunaendelea na kipengele kingine cha maombi.
Psalm 19 verse 1 to 6.
Zaburi ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Psalm 19 verse 1 to 6.
Zaburi ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Psalm 19 verse 1 to 6.
Zaburi ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Hallelujah. The heavens declare the glory of God. The skies proclaim the works of his hands.
Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Day after day they pour forth speech. Night after night they reveal knowledge.
Mchana husemezana na mchana na usiku hutolea usiku maarifa.
They have no speech. They use no words. No sound is heard from them.
Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani.
There is no speech, no language where their voice is not heard.
Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani.
Their line is gone out through all earth, and their words to the end of the world. In them has he set a tabernacle for the sun,
Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Hata katika hizo ameliwekea jua hema.
which is a bridegroom coming out of his chamber, and rejoiceth as a strong man to run a race.
Kama bwana harusi akitoka chumbani mwake, la furahi kama mtu aliye hodari kwenda mbio katika njia yake.
His going forth is from the end of the heaven, and his circuit unto the ends of it. There is nothing hid from the heat thereof.
Kutoka kwake la utoka mwisho wa mbingu, na kuzunguka kwake hata miisho yake, wala kwa hari yake hakuna kitu kilichositirika.
We are still legislating, declaring.
Tunaendelea kuweka sheria na matamko.
The verse 1 says, the heavens declare the glory of God,
Mstari wa kwanza wasema mbingu zatangaza utukufu wa Mungu, na anga linatangaza kazi ya mikono yake.
and the firmament showeth his handiwork. The heavens declare the glory of God,
Mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu,
and the firmament showeth his handiwork.
na anga linatangaza kazi ya mikono yake.
We are going to declare to everything
Tunaenda kutangazia kila kitu
that in this season
kwamba katika msimu huu
they are to declare the glory of God,
wanapaswa kutangaza utukufu wa Mungu kuanzia katika mbingu.
starting with the heavens. The heavens has to declare the glory of God.
Mbingu ni lazima zitangaze utukufu wa Mungu.
The stars, the moon,
Nyota na mwezi,
Mesolothi, Orion, whatever, all those stars by their names.
kila nyota kwa majina yake.
We are going to decree.
Tunaenda kutangaza
Let the heavens declare the glory of God in the course of this week.
mbingu na zitangaze utukufu wa Mungu katika wiki yote.
We are realigning the creation
Tunaenda kuweka sawa uumbaji uwe sawasawa na programu hii na isipingane na sisi.
to be part of this program, not to fight against us. The creation has to be part of this program.
Uumbaji wote lazima uwe sehemu ya kipindi hiki.
The heavens, the stars.
Mbingu, nyota.
When you read the heavens have a speech. They have a language.
Ukisoma utagundua kwamba mbingu zina lugha yake.
If they have a speech, they have a language, they have a voice.
Kama wana lugha yao, manake wana sauti yao.
The question is, who puts in the words so that they may speak out?
Swali ni je, nani anaweka maneno ili mbingu zitamke?
Amen. So the heavens declare the glory of God.
Kwa hiyo mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu.
The heavens declare the glory of God.
Mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu.
We are going to declare the heavens, the glory of God. We are going to command every creation
Tunakwenda kuamuru uumbaji wote
to praise the Lord.
umtukuze Mungu.
We are going to command the sun, the moon,
Tunaenda kuamuru jua na mwezi
to praise God, to praise the Lord.
kumsifu Mungu, kumsifu Bwana.
And we are going to decree to the seasons.
Na tunaenda kuyatangazia majira,
Because the sun, the moon, the sun, the moon, and the stars, they regulate the seasons.
kwa sababu nyota, jua na mwezi vinaratibisha.
We are going to declare that the seasons, in this season, we are going to command the heavens,
Tunaenda kutangaza kwamba katika majira haya tunakwenda kuamuru mbingu, jua na mwezi
the sun, the moon, not to hear the counsel of the wicked satanic priesthood.
zisisikilize mashauri ya makuhani wa kipepo waovu,
Not to hear the counsel of the wicked priesthood.
zisisikilize mashauri ya makuhani waovu.
That's how they fight us.
Hivyo ndivyo wanavyopigana na sisi.
They legislate into the heavens so that the heavens, the stars, the moon, the sun
Wanaweka sheria katika mbingu kusudi mbingu, jua na mwezi vipigane na sisi.
fights us. That's why Psalm 90, I think, the Bible says, the sun shall not smite you by day,
Ndio maana Zaburi ya 91 inasema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku.
nor the stars by night. Dasaka. So we are aligning the creation
Kwa hiyo tunaenda kuweka sawa uumbaji wote ili uwe sehemu ya kusanyiko hili la kinabii.
to be part of this prophetic gathering. Hallelujah. Hello. Mnaelewa?
Do you understand?
Prophetic prayers sio kama tutakuwa tunatabiriana, sio umevaa rangi ya blue.
Maombi ya kinabii, we are not just going to prophesy that you're wearing a blue dress.
That's not your passport number, whatever,
Hatutaenda kusema namba ya passport yako ambayo unajua.
of which you know. You are just being reminded. That's not prophecy.
Unakumbushwa tu. Huo sio unabii.
Charlatans. But we are declaring prophetically
Lakini tunatangaza kinabii kwamba nyota, mwezi katika msimu huu
that the stars, the moon, in this season should not receive the instructions
havitapokea maagizo
from the satanic priesthood.
kutoka katika ukuhani wa kishetani.
They shall only hear our instructions.
Watasikiliza tu maelekezo yetu.
Hallelujah.
Haleluya!
We are going to declare that.
Tunaenda kutangaza hivyo.
We are going to command the mountains, the trees,
Tunaenda kuamuru milima, miti
all creation
na uumbaji wote
to be subjected unto the Lord of Lords.
uwe chini ya Bwana wa mabwana.
Amen.
Amen.
I think to understand that we are going to also decree Psalm 148.
Nataka pia uelewe tunaenda kutangaza pia Zaburi ya 148.
Psalm 148.
Zaburi ya 148.
Now for the next 5 minutes, we just want to declare, to announce, or rather to command to the heavens from this season, from this day, they are to declare the glory of God, not the glory of Satan.
Sasa kwa dakika 5 zijazo nataka tutangaze ama tuamuru katika mbingu, katika majira haya kuanzia leo itatangaza utukufu wa Mungu na sio utukufu wa shetani.
The glory of God, the glory of God, the glory of God, the glory of God.
Utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu.
In the name of Jesus, I decree, let the sun, let the moon declare the glory of God.
Kwa jina la Yesu ninatangaza, acha jua na mwezi vitangaze utukufu wa Mungu.
Let the heavens arise to give glory to God.
Mbingu na ziinuke kumpa Mungu utukufu.
Let the stars speak forth the speech of glory
Acha nyota zitamke matamko ya utukufu kwa Mungu, na jua
unto God. Let the sun declare the glory of God.
litangaze utukufu wa Mungu.
Alo, mnaelewa?
Do you understand?
Basi simama katika jina la Yesu.
Now you can stand in the name of Jesus.
We are going to declare everything to be under the subjection.
Tunaenda kutangaza kila kitu kiwe chini ya mamlaka.
We are going to declare all creation, declare the glory of God.
Tunatangaza uumbaji wote unatangaza utukufu wa Mungu.
To declare the glory of God.
Kutangaza utukufu wa Mungu.
Any creation that you know of, the mountains, the sources of rivers,
Uumbaji wote unaojua, milima, kila Vyanzo vya mito katika msimu huu vinatangaza utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu.
In this season, they are to declare the glory of God. In the name of Jesus. Come on, start declaring.
Anza kutangaza.
Barabasha. Father, I declare the heavens.
Baba, ninatangaza mbingu.
Let the heavens declare the glory of God.
Mbingu na zihubiri utukufu wa Mungu.
Let the heavens declare the glory of God.
Mbingu na zihubiri utukufu wa Mungu.
Let the heavens declare the glory of God.
Mbingu na zihubiri utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let the heavens declare the glory of God.
Mbingu zihubiri utukufu wa Mungu.
The stars, the moon, the sun.
Nyota, mwezi, jua
Let them declare the glory of God.
na zitangaze utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let all the consternations,
Kila aina ya nyota
let them declare the glory of God.
na zitangaze utukufu wa Mungu.
O ye heaven, declare forth the glory of God.
Enyi mbingu, tangazeni utukufu wa Mungu.
O ye heaven, O ye heaven, declare the glory of God.
Enyi mbingu, enyi mbingu, tangazeni utukufu wa Mungu.
O you heaven, declare the glory of God.
Enyi mbingu, tangazeni utukufu wa Mungu.
O you heaven, declare the glory of God.
Enyi mbingu, tangazeni utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Declare the glory of God.
Tangaza utukufu wa Mungu.
Declare the glory of God.
Tangaza utukufu wa Mungu.
Hey heaven, declare the glory of God.
Enyi mbingu, tangaza utukufu wa Mungu.
The stars, the moon, the sun, declare the glory of God.
Nyota, mwezi, jua, tangaza utukufu wa Mungu katika msimu huu.
In this season, declare the glory of God over the nation of Tanzania, over the nation of Tanganyika, over the nations of Africa.
Tangaza utukufu wa Mungu juu ya taifa la Tanzania, juu ya taifa la Tanganyika, juu ya mataifa ya Afrika.
Declare the glory of God.
Tangaza utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. The mountains, Mount Kilimanjaro, declare the glory of God.
Milima, mlima Kilimanjaro, tangaza utukufu wa Mungu.
All the national parks of this nation,
Kila maeneo ya taifa hili,
declare the glory of God.
tangaza utukufu wa Mungu.
All creation, declare the glory of God.
Kila uumbaji, tangaza utukufu wa Mungu.
I decree today, from today, from this hour, hey you heavens, you shall not hear, you shall not listen.
Ninatamka leo, kuanzia leo, kutoka saa hii, enyi mbingu, hamtasikia, hamtasikiliza.
I command the heavenlies and the moon, not and the moon, and not to listen to the counsel of the satanic watchmen
Ninaamuru mbingu na nyota na mwezi na mwezi, msisikilize mashauri ya walinzi wa kishetani katika msimu huu kwa jina la Yesu.
in this season. In the name of Jesus, continually praise the Lord.
Endelea kutangaza mbingu na mwezi.
Heavens and the moon. From today, I command you not to listen to the counsel of Satan, satanic watchmen.
Kuanzia leo ninakuamuru usisikilize mashauri ya shetani, walinzi wa kishetani kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
I command the sun, the moon and the stars, the praise
Ninaamuru jua, mwezi na nyota. Nina
the stars.
nyota kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. All the stars in their course, let them praise and glorify God.
Nyota zote na katika mizunguko na zimsifu na kumtukuza Mungu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Arise, O God, in Jesus' name.
Inuka Mungu kwa jina la Yesu.
Arise, O God, in Jesus' name.
Inuka Mungu kwa jina la Yesu.
Marabasha, Sekimarande, Marikete Misalo. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la uweza la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la uweza la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We are declaring that from henceforth, the heavens declare the glory of God.
Tunatangaza kwamba kuanzia leo mbingu na zihubiri utukufu wa Mungu.
The heavens declare the glory of God.
Mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu.
The heavens declare the glory of God.
Mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu.
The heavens declare the glory of God.
Mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu.
The heavens declare the glory of God.
Mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu.
The heavens declare the glory of God.
Mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu.
Hey heavens, declare the glory of God.
Enyi mbingu, hubirini utukufu wa Mungu.
The stars, the moon, and the sun.
Nyota na mwezi na jua,
Declare the glory of God.
hubirini utukufu wa Mungu katika msimu huu.
In this season, declare the glory of God.
Hubirini utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The stars in your course.
Nyota katika mizunguko yenu, nyota katika mizunguko yenu, tangaza utukufu wa Mungu.
The stars in your course. Declare the glory of God. Hey moon,
Ewe
God.
Tangaza utukufu wa Mungu.
Hey, you sun, declare the glory of God in the name of Jesus.
Ewe jua, tangaza utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu.
In this season, you shall fight on behalf of the church.
Katika msimu huu utapigana kwa ajili ya kanisa.
In this season, you shall fight on behalf of this gathering.
Katika msimu huu utapigana kwa niaba ya kusanyiko hili kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
There has been a cry from creation
Kumekuwa na kilio katika uumbaji
for the manifestations of the sons of God.
kwa ajili ya kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
The sons of God that will understand the language of their father so that they may redeem the creation.
Wana wa Mungu ambao wanaelewa lugha ya baba yao kusudi wa ukomboe uumbaji, kwa sababu uumbaji wote ni sehemu ya jeshi la Mungu.
Because all creation is part of the army of God. It's part of the army of God.
Ni sehemu ya jeshi la Mungu.
That's why God has been preparing a church,
Ndio maana Mungu amekuwa akiliandaa kanisa, kanisa lake
his church, to start mobilizing creation
lianze kukusanya uumbaji kwa ajili ya vita.
for battle. Hallelujah. So all the stars, all creation has to fight with us against the kingdom of darkness.
Hallelujah. Kwa hiyo nyota zote, uumbaji wote lazima upigane pamoja na sisi dhidi ya ufalme wa giza.
The stones, everything.
Mawe, kila kitu.
Amen. Hallelujah. In fact, in this season, one of the prophetic instructions God has released
Katika msimu huu, moja kati ya maagizo ya kinabii ambayo Mungu ameachilia katika taifa hili,
to another level for this nation, I being Jehovah Sabaoth,
mimi nikiwa Yehova Sabaoth, Mungu wa majeshi,
the God of armies, mobilize creation
ninaukusanya uumbaji
for the battle that you are about to engage in as a nation.
kwa ajili ya vita ambao mnaenda kuianza kama taifa.
So we are to mobilize your creation.
Kwa hiyo tunapaswa kukusanya uumbaji wote.
The stones has to fight on behalf, has to fight
Mawe ni lazima yapigane kwa niaba yetu,
even the soil, the land, everything.
hata udongo, ardhi na kila kitu.
Hallelujah. Now we are going to pray this prayer.
Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kuomba haya maombi katika msimu huu.
In this season,
Katika msimu huu tunaenda kuamuru mbingu na mwezi zisisikilize
we are going to command the heavens and the moon not to listen to the counsel of satanic watchmen
mashauri ya walinzi wa kishetani katika msimu huu.
in this season. Hey, you heavens and the moon, do not listen.
Enyi mbingu na mwezi, usisikilize,
Powerful. Do not listen
usisikilize
to the counsel of satanic watchmen.
mashauri ya walinzi wa kishetani.
Amen. Tuko pamoja.
Amen. Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Kuna mwingine, wengine hamuitikii. Tuko pamoja.
Some of you are not responding.
Let's pray in Swahili.
Tuombe kwa Kiswahili.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sauti yako. Simama. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tunaamuru mbingu na mwezi visisikilize mashauri ya walinzi wa kishetani katika majira haya.
Tunaamuru mbingu na mwezi zisisikilize mashauri ya walinzi wa kishetani katika majira haya.
E mwezi na mbingu, musisikilize mashauri ya walinzi wa kishetani katika majira haya.
Ewe mwezi na mbingu, msisikilize mashauri ya walinzi wa kishetani katika majira haya.
Mukaendelee kumtukuza Bwana na kutangaza utukufu wake.
Mkaendelee kumtukuza Bwana na kutangaza utukufu wake.
Mukaendelee kumsifu Bwana na kutangaza utukufu wake.
Mkaendelee kumsifu Bwana na kutangaza utukufu wake.
Hebu tunga sheria, let's straight in the heavens. 20, 20, 20.
Tunga sheria katika mbingu.
Command the heavens and the moon not to listen to the counsel of satanic watchmen.
Amuru mbingu na mwezi visisikilize mashauri ya walinzi wa kishetani katika msimu huu,
In this season, let them continually praise the Lord and declare his glory.
na waendelee kumtukuza Mungu na kutangaza utukufu wake kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I command the heavens.
Ninaamuru mbingu.
I command the heavens and the moon Not to listen to the counsel of the satanic watchmen in this season.
I command the heavens and the
Let them continually praise the Lord and declare his glory. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu, tangaza tangaza utukufu the name of
In Jesus' name. In Jesus' name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rabarapatapata. Ayapashapata. Epechepetepe. In Jesus' name. Tremble basi kidogo. Shabaribatapata. In the name of Jesus, I declare heavens, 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 the sun, the moon. Here, never listen to the counsel of the satanic watchmen in this season. Rakadokotoko. Refuse their counsel. Refuse their counsel. Refuse not to listen. Wapula pala pala. Refuse not to listen. Paruka dakisho. Rekedekish. Rakatapata. Over the cities, over the nation. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Eputa pataka. Epetekepeta. Potom potom potom. Shakataposhi. Sheke shekepo. Rakadiso to. Rekekepetu. Pulando kitu. Sepetu tutu. Rakadusha. Never to listen to the satanic watchmen. Never to listen to the witches, to the illuminators, to the illuminats, the satanists, the devil worshippers, the Pashupata. In the name of Jesus. Apasha. In Jesus' name. Eparuta, Ragadopo, Rekentebeshi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Orakadabata. We command the heavens. We command the sun. We command the moon. Never to listen. Never to listen. Pay a deaf ear to the satanic watchmen in this season. Never to listen to them. Never to get their instructions. Satanic instructions to afflict the church. To release the agenda of the devils. Arika Daposha. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Arise, O God. Radadadago. Zabramandekeke. Regerebetapata. Shakaparinde. Saparakatakata. Sereberebe. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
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 Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako
don't get tired.
usichoke,
Because this is a prayer gathering.
kwa sababu hili ni kusanyiko la maombi.
We have come to pray.
Tumekuja kuomba,
We have not come to do deliverance here.
hatujaja kufanya ukombozi.
I know there are some instances that God will allow.
Najua Mungu anaweza akaruhusu baadhi ya wakati, lakini katika haya maombi
But within these prayers, there is a weapon of deliverance.
kuna silaha ya ukombozi.
Hallelujah. By the prophetic word,
Kwa neno la
you shall be delivered.
utakombolewa.
By the action of the anointing of a prophet,
Kwa nguvu ya upako wa kinabii
shall you be released from the power of slavery.
utaachiliwa kutoka kwenye nguvu ya utumwa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Let God arise.
Mungu inuka.
So, tell your another neighbor,
Mwambie jirani yako mwingine,
if you get tired on the first day,
kama unachoka siku ya kwanza,
then don't get prepared
basi usijiandae
to be tired after this day.
kuchoka baada ya siku hii,
Because we pray, we pray, and we allow the fighting spirit of Christ in us
kwa sababu tunaomba, tunaomba na tunaruhusu ile nguvu ya kupigana ya Kristo ndani yetu ipigane, kwa sababu sio kwa uwezo wala sio kwa nguvu,
to fight. Because it's not by mighty, it's not by power, but by the spirit that liveth in us.
ila ni kwa Roho anayeishi ndani yetu.
Let God arise.
Mungu inuka, Mungu inuka, Mungu inuka, Mungu inuka.
Let God arise. Let God arise. Let God arise. Before we go for lunch, we are going to declare two prophetic prayers.
Kabla hatujaenda kula chakula cha mchana, tunaenda Tangaza maombi mawili ya kinabii.
Hallelujah.
Haleluya.
Psalm 24.
Zaburi ya 24
Verse 7 to 9.
mstari wa 7 hadi wa 9.
We are going to declare this.
Tunaenda kutangaza hivi.
Lift up your heads, you gates. Be lifted up, you ancient doors, that the King of glory may come in.
Inua vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Lift up your heads,
Inueni vichwa vyenu enyi malango.
you gates. Gates have heads.
Malango yana vichwa.
So gates are human.
Kwa hiyo malango ni wanadamu.
Lift up your heads,
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
you gates. Be lifted up, you ancient doors, that the King of glory may come in. We are going to declare over this city,
Tunaenda kutangaza juu ya mji huu, juu ya familia yako.
over your family. Now we are going to read it aloud, verse 7 up to 9. Take your Bible, stand.
Tunaenda kuisoma kwa sauti mstari wa 7 hadi wa 9.
Simama.
Stand up please.
Lift up your heads, you gates.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele.
Be lifted up, you ancient doors. You know, gates are anointed to hinder.
Malango yameachiliwa upako wa kuzuia.
That's a demonic anointing. They hinder.
Huo ni upako wa kipepo, yanazuia, yanapinga.
They prevent. That's why we are to declare, lift up your heads, you gates.
Ndio maana tunapaswa kutangaza, inueni vichwa vyenu enyi malango, viinueni juu enyi malango ya milele, ili mfalme wa utukufu apate kuingia.
Be ye lifted up, you ancient doors, that the King of glory may come in. Verse 8.
Mstari wa 8.
Who is this King of glory?
Ni nani mfalme wa utukufu?
The Lord is strong and mighty.
Ni Bwana mwenye nguvu, hodari,
The Lord mighty in battle.
Bwana hodari wa vita.
Hey. Verse 9. Lift up your heads, you gates.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Lift them up, you ancient doors, that the King of glory may come in. Hallelujah.
Haleluya.
So these are they are prophetic decrees
Haya ni matamko ya kinabii
or prayers.
au maombi.
You decree, you declare, and it is settled.
Unatamka, unatangaza na inakuwa hivyo.
And in such prayers, you don't nini kunong'ona kwa Kiingereza ni? You don't pray. Lift up your hands, lift up your hands, all you gates.
Katika maombi hayo haunong'oni, you don't whisper.
Lift up your heads, all you gates. Be lifted up, all everlasting gates. Lift up your heads, all you gates.
Inueni vichwa vyenu enyi malango.
So we are going to declare.
Tunaenda kutangaza.
Amen.
Amen.
At the count of 3.
Nikihesabu mara mpaka 3.
For those with your Bibles, read from your Bibles. For those
Kwa wale mlio na Biblia, soma Biblia yako.
who can face the screen, face the screen.
Wanaoweza kusoma kwenye runinga, some kwenye runinga.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In whichever language.
Kwa lugha yoyote.
But there has to be a voice.
Lakini lazima kuwe na sauti.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Enyi malango, inueni, enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mfalme wa utukufu, Bwana mwenye nguvu, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi mfalme wa utukufu apate kuingia.
Verse 10, twende, au kunipa verse 10.
Mfalme wa utukufu,
Sauti.
enyi mfalme wa utukufu.
Aya, tunarudia tena.
We are going to read it again.
We are going to rudia again.
Tunaenda kurudia tena.
1, 2, 3.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu?
Who is this King of glory? The Lord of hosts.
Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu.
He is the King of glory. Verse 10. Who is this King of glory?
Ni nani huyu mfalme wa utukufu?
The Lord of hosts.
Bwana wa majeshi, yani Yehova Sabaoth, Bwana wa majeshi, Bwana wa vita.
That is Jehovah Sabaoth. The Lord of armies. The Lord of battle. He is the King of glory.
Yeye ndiye mfalme wa utukufu.
Jesus Christ.
Yesu Kristo, Yehova Sabaoth, yeye ndiye mfalme wa utukufu.
Jehovah Sabaoth. He is the King of...
Inua vichwa vyenu, inueni vichwa vyenu enyi malango.
Lift up your heads, are you gates. So I will decree with my interpreter, and you shall be answering amen.
Nitatangaza na mkalimani wangu mtaitikia amen.
Whichever way, amen, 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 amen.
Vyovyote vile utaitikia amen, amen, amen.
So whichever way, but you have to shout amen.
Vyovyote vile, lakini lazima uitikie amen kwa sauti.
Media, go to where you have to be following what I'm speaking and what I'm saying here. Verse 6, verse 7. We are to be upstanding. Wote tusimame, usikae chini, usikae chini. Asiwepo wa kukaa. Lift up your heads, you gates.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inueni juu enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Be ye lifted up, you everlasting doors, and the King of glory shall come in. Who is this King of glory?
Ni nani mfalme wa utukufu?
The Lord is strong and mighty.
Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita.
The Lord mighty in battle. Lift up your heads, you gates.
Inueni vichwa vyenu enyi malango,
Be ye lifted up,
naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
you everlasting doors. The King of glory shall come in. Lift up your heads.
Nani huyu?
Who is this King of glory?
Nani huyu mfalme wa utukufu?
The Lord of hosts.
Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu.
He is the King of glory. Verse 7, fast, fast, verse 7.
Mstari wa 7, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Lift up your heads, you gates. Be ye lifted up, ye everlasting doors, and the King of glory shall come in. Who is this King of glory?
Ni nani huyu mfalme wa utukufu?
The Lord is strong and mighty.
Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita.
The Lord mighty in battle. Lift up your heads, you gates.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Even lift them up, you lift you everlasting doors, and the King of glory shall come in. Who is this King of glory?
Nani huyu mfalme wa utukufu?
The Lord of hosts, Jehovah Sabaoth, the King of kings, mighty in battle, the man of war, everlasting God, Jehovah Sabaoth.
Bwana wa majeshi, Yehova Sabaoth, mfalme wa wafalme, Bwana wa vita, Mungu wa milele, Yehova Sabaoth.
His name is Jehovah Sabaoth, the Lord of hosts.
Jina lake Yehova Sabaoth, Bwana wa majeshi.
Is the King of glory.
Yeye ndiye mfalme wa utukufu.
Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Come on, pray in tongues for 1 minute. 20. Rabasha.
Omba nena kwa lugha kwa dakika moja.
Sabramandokoto.
Rikaya na bobo shete na yandere mantara babosa.
Reberebe. Sarikato.
Rete bayandere rebosa karamandara babosaya.
Kadarida. Zadiki Badago. Zedeki Bada. Zimbarangara. Reberegerebe. Labaribaraboza. Zagabiga barondebizo. Zindiki mikitandabozi. Baduki makate. Remegitosha. Zembikata mishala. Zambiki tolobo shakala. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Shall we open our Bibles, Psalm 148?
Tufungue Biblia zetu Zaburi 148.
We are going to declare
Tunaenda kutangaza juu ya uumbaji wote, juu ya kila kitu.
over all creation, over everything. This Psalm,
Katika Zaburi hii
verse 1 up to verse 14.
mstari wa kwanza hadi wa 14.
Praise ye the Lord.
Haleluya, msifuni Bwana.
Praise ye the Lord.
Haleluya, msifuni Bwana.
Praise ye the Lord from the heavens.
Msifuni Bwana kutoka mbinguni.
Praise him in the heights.
Msifuni katika mahali palipo juu.
So we are going to declare with our voices.
Tunaenda kutangaza kwa sauti zetu.
Remember what we are doing.
Kumbuka
We are raising a standard.
tunachofanya, tunainua kiwango.
So the media man, be first, it shall be 1, 1, 1, 1, 1.
Mtu wa media ufanye haraka haraka.
This one, we are going to declare with our voices.
Mstari wa kwanza tunaenda kutangaza kwa sauti.
Amen.
Amen.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Twende.
Haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni. Msifuni katika mahali palipo juu. Msifuni enyi malaika wake wote. Msifuni majeshi yake yote. Msifuni jua na mwezi. Msifuni nyota zote zenye mwanga. Msifuni enyi mbingu za mbingu, ninyi maji mlioko juu ya mbingu. Kwa maana aliamuru vikaumbwa. Ametoa amri wala haitapita. Msifuni Bwana katika nchi, enyi nyangumi na vilindi vyote.
Ongeza sauti.
Raise your voice. Yake yote.
Praise him.
Msifuni jua na mwezi.
Sun and moon. Praise him. You shining stars.
Msifuni nyota zenye mwanga.
Praise him. You highest heaven and you waters above the skies.
Msifuni enyi mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu.
Let them praise the name of the Lord.
Na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa.
For at his command they were created, and he established them forever and ever.
Amevithibitisha hata milele na milele.
He issued a decree that will never pass away.
Ametoa amri wala haitapita.
Praise the Lord.
Msifuni Bwana katika nchi, enyi nyangumi na vilindi vyote,
From the earth, you great creatures, and all ocean depths, lightning and hail, snow and clouds, stormy winds that do his bidding.
moto na mvua ya mawe, theluji na mvuke, upepo wa dhoruba uendao kwa neno lake,
You mountains and all hills, fruit trees and all cedars, wild animals and all cattle, small creatures and flying birds, kings of the earth and all nations, you princes and all rulers of the earth, young men and women, old men and children,
milima na vilima vyote, miti yenye matunda na mierezi yote, hayawani na wanyama wafugwao, vitambaavyo na ndege wenye mbawa, wafalme wa dunia na watu wote wakuu na makadhi wote wa dunia, vijana waume, wanawali, wazee na watoto,
let them praise the name of the Lord.
na walisifu jina la Bwana, maana jina lake pekee limetukuka.
For his name alone is exalted. His splendor is above the earth and the heavens.
Adhama yake i juu ya nchi na mbingu,
And he has raised up his people a horn, the praise of his faithful servants, of Israel, the people close to his heart.
naye amewainulia watu wake pembe, sifa za watauwa wake wote, wana wa Israeli na watu walio karibu naye.
Praise the Lord.
Haleluya, msifu Bwana, msifu Bwana, msifu Bwana.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Let every creature praise the Lord.
Viumbe vyote vimsifu Bwana,
Let everything that has breath praise the Lord.
kila chenye pumzi na kimsifu Bwana,
Let every mountain praise the Lord.
kila mlima na umsifu Bwana, kila jiwe na mwamba wamwabudu Bwana, kila mnyama amtukuze Mungu.
Let every rocks and stones worship the Lord. Let every animal declare his glory. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In this season, all creation, all creation, all creation, all creation is part of this gathering.
Katika msimu huu, uumbaji wote, uumbaji wote, uumbaji wote, uumbaji wote ni Sehemu ya kusanyiko hili.
Hallelujah.
Haleluya.
Let God arise.
Mungu inuka.
Let God arise.
Mungu inuka.
Our last decree.
Na tangazo letu, tamko letu la mwisho.
Let God arise.
Mungu inuka.
When God arises, anything that stands has to bow.
Mungu akiinuka, chochote kilichosimama lazima kiteremke chini.
Let God arise.
Mungu inuka.
Let God arise.
Mungu inuka.
Any wicked thing standing against you,
Chochote kilicho kiovu kinachosimama kinyume chako, tunapotangaza Mungu inuka, Mungu wa siku,
as we declare, let God arise. The ancient gods, the gods of our tribes,
Mungu wa makabila, miungu ya makabila yetu,
ancestral gods, the ancestral spirits, anything standing before your name, as we shall be declaring, let God arise.
roho zile za mababu, chochote kinachosimama mbele ya jina lako, tunapotangaza Mungu inuka,
There has to be a bowing down
lazima visujudu chini kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus. There have to be a kneeling down.
Lazima vipige magoti.
Let God arise over Mbeya.
Mungu inuka juu ya Mbeya.
Let God arise over Tanzania.
Mungu inuka juu ya Tanzania.
Let God arise over the nation.
Mungu inuka juu ya taifa.
Let God arise over your family.
Mungu ainuke juu ya familia yako.
Let God arise in the name of Jesus.
Mungu inuka kwa jina la Yesu.
Now, you are going to declare on your own.
Unaenda kutangaza wewe mwenyewe.
Let God arise over your family, your ministry, your business, your whatever,
Mungu inuka juu ya familia yangu, juu ya huduma yako, biashara yako, pale unapoishi.
where you live. Let God arise.
Mungu inuka.
As we shall be declaring this
Tutakapokuwa tunatangaza katika mchana huu,
afternoon, God shall release an arrow
Mungu anaachilia mishale dhidi ya nyoka.
against the serpent. Dalusabara. He's going to release an arrow against that arrow that flies at noon.
Anaenda kuachilia mishale dhidi ya ule mshale urukao mchana.
Let God arise over this gathering.
Mungu inuka juu ya kusanyiko hili.
Let God arise.
Mungu inuka.
I've started. You are listening. I've started my own.
Nimeanza, nyewe mnasikiliza.
This is my let God arise. This is mine. Start shouting.
Hii ni ya kwangu.
Mungu inuka.
Wewe anza kutangaza Mungu inuka.
E Bwana inuka. Au e Mungu inuka. Twende, fungua kinywa chako.
Open your mouth and declare, God arise, let God arise.
Hizo sauti za malikruta. Hizo za malikruta. Toa sauti wewe.
Your voice is like that of a recruiter.
Let God arise in the name of Jesus.
Mungu inuka kwa jina la Yesu.
Let God arise over my life, over Mbeya, over the land of Mbeya, over the land of Tanganyika.
Mungu inuka juu ya maisha yangu, juu ya Dar es Salaam, juu ya jiji la Dar es Salaam, juu ya Tanganyika.
Let God arise in Zambia.
Mungu inuka Zambia.
Let God arise at the nation, at the gates of the nation.
Mungu inuka katika taifa, katika malango ya taifa.
Let God arise.
Mungu inuka.
Let God arise over the tribes of this nation.
Mungu inuka katika makabila yote ya taifa hili kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Rapapapapapo. Shegerepetepeta. Ragarapatapata. Sepetepetepete. Shakatakatakata. Let God arise. Let God arise. Tangaza, toa sauti.
Declare with your voice.
Achilia na mamlaka ya Mungu ndani ya makofi yako.
Release the authority of God through your clapping of hands.
Achilia na makofi ya Mungu kwenye makofi yako.
Release a clap of God through your clapping of hands as you're marching and
Huku unatembea, huku unatoa sauti. Let God arise. Let God arise this week. Let God arise today. Let God arise in the womb of the wicked. Let God arise in the womb of the wicked. Let God arise over Kilimanjaro. Let God arise over Mount Livingstone. Let God arise over Mount Mbeya, Mount Loleza. Let God arise over this. In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Shout, let God arise.
Kwa jina la Yesu. Sema Mungu inuka.
Increase the volume of your voices.
Ongeza sauti yako.
Rabababa. Rebedebedebede. Rikatambara. Let God arise. Ribidi bidi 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 bidi. Ribidi bidi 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 bidi. Rakakakokokokokokoko. Jikatakadukudukuduku. My God arise.
Let God arise. In this season, arise over the nation of Tanzania. In this season, arise over Tanganyika.
Katika taifa la Tanzania. Msimu huu inuka juu ya Tanganyika.
Let God arise over the thrones of Tanzania.
Mungu inuka juu ya viti vya enzi vya Tanzania.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Rapapapapa. Zekerebeta. Randa do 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 do. Rekekepete. Labaraba, ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto.
Increase the power, increase the power.
Shakita katuta. Shakita kalokata. Let God arise. In the name of Jesus. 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 God, anything wicked that has been standing against my name, against this city, against the church, as I declare, oh God, that you arise, let every God kneel, let everything that is demonic kneel, every sickness kneel, every curse kneel, every poverty kneel.
Kila ugonjwa uondoke. Kila umaskini uondoke.
In the name of Jesus, let God arise.
Kwa jina la Yesu. Mungu inuka.
Let God arise.
Mungu inuka.
Ongeza fire.
Ongeza moto.
Let God arise.
Mungu inuka.
Elaposhapata. Ereketepeshia. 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 Sandamandamandama. Sandamandamandamandeme. Let God arise. Let God arise. Let God arise. Ratetikadukapa. In the name of Jesus, the name above all names, the name Jesus, the name Jesus, the name Jesus.
Kwa jina la Yesu. Jina lilipitalo majina yote. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Arise by your name, the blood of the Messiah.
Inuka kwa jina lako. Damu ya Mesia.
Arise by the blood of the Messiah, the voice of the Lord.
Inuka kwa damu ya Masihi. Sauti ya Bwana.
Arise by the voice of the Lord.
Inuka kwa sauti ya Bwana.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Let there be a continuous scattering
Na kuwe na kutawanyishwa
of the evil gathering.
kwa makusanyiko yote ya uovu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Hallelujah. I decree over you, even as you are part of this gathering, may God arise for you.
Hallelujah. Ninatangaza juu yako hata ambavyo umekuwa sehemu ya kusanyiko hili, Mungu na ainuke kwa ajili yako.
May God arise for you.
Mungu ainuke kwa ajili yako.
May God arise for you.
Mungu ainuke kwa ajili yako.
May God fight your battles.
Mungu apigane vita yako.
May there be a shift this week over you.
Kuwe na kubadilika katika wiki kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. May God invade the altars of wickedness,
Mungu naziingilie madhabahu za kipepo zinazopigana na familia yako, zinazopigana na familia yako.
fighting your family, fighting your family. May God arise this day.
Mungu ainuke.
May God arise this week for you, for your family, for your children, for your business, for your ministry, for your nation.
Mungu na ainuke wiki hii kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya taifa lako.
Let God arise.
Mungu na ainuke.
Let God arise.
Mungu na ainuke.
You are not going to be the same.
Hautabaki ulivyo, unabadilishwa.
You are changed. Every wickedness, let God arise against the serpents that you have been fighting.
Kila uovu, Mungu na ainuke dhidi ya majoka ambao umepigana nao.
Let God arise against the satanic animals that you have been dreaming.
Mungu na ainuke dhidi ya viumbe wa kishetani ambao umekuwa ukiwaota.
In the name of Jesus, let God arise in your family, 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 in your family.
Kwa jina la Yesu. Mungu na ainuke kwenye familia yako, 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 kwenye familia yako.
Rabababakeke, zakatakataka, radabababapo. Let God arise in the heart of Mbeya.
Mungu na ainuke katika moyo wa Mbeya.
Let God arise in this nation.
Mungu na ainuke katika taifa hili.
Oh God. Sakara. Salibata. Just lift up your hands and just Thank God.
Inua tu mikono yako umshukuru Mungu.
Be with an expecting heart.
Uwe na moyo wa matarajio.
This week shall be hot of the fire of God.
Wiki hii itakuwa ina moto wa Mungu.
Mashari bantakisa. Zibri bivisaka. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru, tunakubariki.
We bless your name. Thank you, God, for we have declared and it has been sealed.
Asante Mungu kwa kuwa tumetangaza na imewekwa hivyo.
We have declared and it is written.
Tumetangaza na imekuwa hivyo.
We have declared.
Tumetangaza.
Father, thank you for the trafficking of angels
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya malaika zako
that are trafficking in this place.
ambao wanatembea mahali hapa.
Over this place, the heavens are open.
Mahali hapa mbingu ziko wazi.
Thank you for change.
Asante kwa mabadiliko.
Thank you for your touch.
Asante kwa mguso wako.
In the mighty name of Jesus, we have asked and prayed.
Kwa jina la uweza la Yesu tumeomba.
Amen.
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 Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Well, I hope you are blessed.
Ninatumaini umebarikiwa.
Amen.
Amen.
We may be seated for 2 minutes before we go for